Ya bwana, kama unavyoona au sio bwana, maimai imekuwa maimai yani, au sio bwana? Niko na mwanangu hapa. Ya tulikuwa tumechill kidogo sasa.
Ishakuwa mida mibovu tena.
Nataka niwapitishe kidogo. Niwapitishe sehemu moja. Mnapenda nini? Night life, au sio bwana? Maisha ya usiku ndani ya Johannesburg. Hapa tuko Mabonenge, kwa hiyo kuna nawapitisha tu mitaa usiku panakuwa kuwa vipi yani Kaburu, ili muweze kuona. Na mwanangu hapa tunaenda hapa Jewel City kwa usiku panakuwaje, au sio bwana? Na hiyo hapo ni sauti ya gari hiyo jamani. Angalia gari. Bana, hiyo sound iko kwenye gari hiyo.
Gari sound.
Hatari. Ndinga hizo. Sasa mwanangu wewe si sasa klabu tena wanaenda klabu tena.
Hao lazima waende. Alafu baada ya hapo nani atakusikiliza tena? Baada ya hapo mzuka unahamia kwenye klabu tena.
Kweli du. Eh bwana eh. Kweli sio poa yani. Na hii ndo Mabonenge au sio bwana? Kama mnavyoona, nataka tukatishe tu hapo Jewel City kidogo. Niwaoneshe niko na mwanangu tena. Mwenyeji wangu Msukuma. Mzee wa kazi.
Night kwa night.
Night life, si mmesema bwana, oh. Kuna mtu alinitumia comment akaniambia bwana, tuoneshe maisha ya usiku.
Kapiga sana hayo.
Johannesburg pakoje?
Unaona?
Kama mnavyoona ni town ndo ile pale ile. Au sio bwana, Joburg CBD. Town ndo ile. Kiona pale kwenye Absa. Na hayo ndo kama mnavyoona nini wanasema under the bridge hapo. Umeona bridge yenyewe imeandikwa Mabonenge. Au sio bwana, Mabonenge. Sehemu fulani unyama mwingi yani. Na huku hizi ni parking za magari. Parking za magari kwa chini, afu mijengo imeanzia kwa juu hapo. Kwa floor hii yote mwanangu mandinga tu yanapakiwa.
Parking tupu.
Na chini huko ndo kama hivyo watu wanaokula nyoka na parking zao. Au sio bwana, kama mnavyoona hiyo. Ya. Na hiyo kama mnavyoona watu wako kwenye kadate fulani ka unyama. Situpande hata na hizi au? Bana, hii ndo Jewel City. Sio bwana, night life. Hapa tumeanza, inaanza na McDonald's. Umeona bwana?
Nyama nyama.
Unyama unyameni yani. Hapa watu wanakujaga kuchill tu, au sio bwana, kupiga piga story. Kuna maduka yote hapa. Na most of the time ni pia ni apartments watu wanaishi. Unaona? Hizo ni apartments zimejengwa na mfumo kama wa ma container. Umeona, na hii yote ni McDonald's. Bana, hizi nani hizi kama container hizi kwa juu za juu zile container zile.
Ameingia kama vibalkoni fulani.
Bana jamaa wametisha sana yani. Alafu hii ndo entrance.
Ya entrance ya ndo police.
Unatia kidole pale. Yaani mtu ajiaji tu kukutembelea yani, au sio? Anapigwa finga pale au unamtumia kodi yani. Haka ni kamji fulani wamekatengeneza wanaita Jewel City kama mnavyoona.
Hapa maana Jewel City, maana Jewel City hapa ndo kunauzwa katika historia ya South Africa, hapa ndo sehemu kunauzwa madini.
Madini.
Madini ndo maana ikaitwa Jewel City. Ofisi yao iko nyuma hapo.
Okay.
27 hour security ndo maana ikaitwa Jewel City. Ni sehemu ambayo kunauzwa madini tangu miaka hiyo, hata katika historia ya ukoloni, hii ndo sehemu kunauzwa kitovu kikubwa kunauzwa madini.
Madini. Kituo cha madini.
Jewel City ndo maana kama kutengeneza mji ikaitwa Jewel City.
Wakautengeneza mji wake.
Ya, ila hapa ndio kwa sehemu ndo headquarter ya kuuza madini yote kwa kichimbwa South Africa kuja kuuzwa.
Okay.
Ofisi yao ipo nyuma hapo. Kwa ni mji fulani kama kihistoria, sema kwa mtu mwingine asiyojua.
Naona kama AKA tu watu wameamua tu.
Ya, lakini hiyo Jewel City ni kweli kwa ni mji wa sehemu ambayo kunauzwa madini.
Kwa hiyo hii ni Jewel City.
Jewel City ya.
Okay, nimeona hapa kwenye hii nani hapa.
Ofisi yao ipo nyuma hapo.
Nimeona kwenye kibango hapo imeandikwa kama unavyoona, au sio bwana?
Joel au sio bwana? Naona watu wanapiga photoshoot. Naona zile pale Chicken Licken ile pale ile, au sio bwana? Huku kuna KFC, ushaona bwana. Ya, na hii ndo mitaa, na kama unavyoona hapa hili jina ndo limeandikwa kwa hapo, umeona ya hivyo. Na hapa watu wengi, kuna wapiga picha wengi wanapiga picha hapa, umeona, wakiwa mtaani wale, ushaona bwana. Na mitaa inaendelea mbele huko, unaenda mbele huko kabisa mpaka mjini kabisa. Nishapita hapo kwenye episode za nyuma, na pia leo hali ya hewa pia haiko friendly, ndo maana
Mimi kama mtoto wake uko wazi sana.
siendi
Mgongo sana.
ya, kama mnavyoona yani.
Mwanamke ana mkutini anapenda sana kuvuliwa nguo. Yaani alafu ashakunja kana si chief kwa vipi. Yule mtu ana umbile zuri, shape nzuri, lakini tabia.
Au sio?
Pia
Unajua wengine wanakuwa na nani?
Kama
Hello.
Sanibona.
Kama mnavyoona Pedro, hizi ni basket nini, pikipiki za nini, za delivery, si ndio?
yeah, Uber delivery.
Ma delivery haya. Yani kwa wale wabongo ambao wanapenda kuendesha endesha bodaboda, yani bodaboda hizi hapa yani.
Bongo bodaboda zipo zinaelekea sio ya kudeliver.
Yule jamaa anayesema bodaboda sijui bodaboda, kuna baharia anaongea kwenye bongo huko anasema oh, nani South Africa hamna bodaboda.
Kama zinatumika kwa ajili ya kudeliver.
Jamaa ka trend sana yule, South Africa hamna bodaboda.
Kama za kudelivia zile.
Bana kama hivyo Shoprite hapo. Umeona watu wanafanya fanya stock zao. Huku zipo Shoprite nyingi sana, hata zinafika hata 200 South Africa nzima
Na nyingi bana. Nyingi zaidi.
ziko nyingi. Sasa bongo pale Mlimani City tu watu kelele nyingi, Shoprite, nimeenda Shoprite, nimeenda Shoprite.
Bora sasa eka eka. Sasa pale ziko ngapi hizo? Zipo nyingi sana. Na hapa si ndio headquarter. Lazima ziwepo nyingi sana.
Mkaburu huyu, au sio? Nakubali yani. Hii hapa ndo ofisi zao hizi za ukitaka kupanga labda nini, ndo hizi hapa. Naingia hapo, tia mzigo.
Mandhari yao ya kwa kutoa mzigo na benki huko si
Hii hapa benki yao ya local Capitec. Yani hivyo yani. Oba.
TM kama zote, yani kimji fulani wamekijenga, yani kila kitu ukitaka unapata.
Kimji fulani yani wasafi yani. Kila kitu yani kipo yani, kuanzia vyakula. Afu hii hapa Roman Pizza hii hapa. Noma sana. Na hizi taa hizi nimezipenda.
Kama kigadeni fulani kipaki mtu akitulia.
Hizi taa ziko kwa chini yani, ziko chini ya asa bongo hizi hawajangoa hizi kweli bongo hizi kibongo bongo.
Sasa bongo nao sikiweka sina sheria bwana.
Kibongo bongo mtu anapewa nani? Anapewa tenda yani. Bana nataka hizi taa hizi.
Ndio kina Mwijaku anapiga kelele ndani mwao. Ile Mwijaku naye ana kibanda cha nini anapiga kelele nyumba. Afu wa Tanzania bwana. Nyumba kajengo jamani, kigorofa hicho kigorofa chenyewe. Sio. Eka eka rafiki yangu.
Da.
Ndio taa hizo anapiga kelele, watu taa hizo wanaziweka chini wameweka ndani.
Oh, umemwona dada yako anarudi sasa.
Yangu unaona.
Umstaki kumsalimia. Kama mnavyoona Roman Pizza hii, ile ya mchana nilokula nyingine na hii nyingine. Kwa hiyo ziko nyingi, ziko branches nyingi. Kama mnaona watu wako kwenye foleni wanasubiri. Lakini sisi hapa kwa ule ugali tuloula pale yani sio poa yani.
Ile nyama da, hapa maji.
Yani noma.
Demu. Kwa jamaa kashaji pizza tu hapo.
Kwa kama mnavyoona hizo ni benki loko ya hapa hapa. Ya hapa hapa Afrika Kusini. Lakini saa hizi watu washamaliza.
Hamna hela. Cash no deposit.
Mzigo ushaisha yani. Bana, kama mnavyoona night life ndo hiyo. Na hizi ni sehemu za kukaa. Umeona bwana, kuna kataa fulani kwa mbali, kataa kasichoumiza yani.
Unakuja zako hapa nini fresh, unafanya mambo yako.
Nakwambia hata zile sina Mwijaku ya ndani anapiga kelele zile kwa chini.
Zipi zile za chini zile? Mmoja wako anaweka kwenye gorofa lake.
Nimeona jana kuna kazi kapiga kelele akamwambia hata moja 800,000 huku taa hizo zinakuwa chini kwenye gadeni.
Bwana.
Na kelele yenyewe sio ya mtu binafsi, yani ya public. Sasa si akaweka. Sio wabongo bana, Mwenyezi Mungu atusamehe.
Yaani maisha
Unajua bana. Yule jamaa yule da.
haya. Na ndo ana trend sasa duniani.
Msema nani wewe? Mwanangu Doto Magara kwambia mfukudeke. Ana kisogo kama kichwa cha mviringo. Yule jamaa ana tabu. Yaani makelele interview jana kanacheka kishoi.
Na Pedros nao wanatisha hawa. Pedros nao wako vizuri hawa, nao wanapendaga wali wao.
Kwa angalia tena.
Ipo siku nitawaleta wapenzi watazamaji nao waone. Bwana da, yule mtoto kama Zari rafiki yangu.
Mjua.
Yule alokaa kwenye nani anafanya oda pale. Yaani ile miguu kama ya shemeji yetu Zari yani. Hatari mwanangu. Afu unasema kaburu hamna nani? Kaburu hamna kazi kama za Bongo. Kuna mtu mmoja aliyeka comment, sio kwa ubaya, alisema tu hisia zake. Oh, afu mnapakataa nani bwana, mnapakataa nyumbani. Sijui nini, akaongea ongea sana. Sasa hajajua tu kaburu mwanangu. Hapa wenyewe ni kwa sababu tu ya hiki kibaridi ndio maana watu hawajaona nje.
Watu ya kweli watu waone. Maana kuna kuna kweupe.
Sasa wewe mwanangu, sehemu kama hii Jewel City hapa nimepita ujue mchana maji yalikuwa yanatoka chini hapa. Sasa nikapita hapa nikaona da kutoa tena kamera nikaona kama uduanzi. Ya kama mnavyoona au sio? Hii ni nani yao? Hii ni brand yao ya KFC ya huku ya Jewel City.
Ya ndo mitaa hii bwana, si unajua hapa ndo kimji nikwambia kaje, si ndo center yetu, sio Msukuma anapoishi.
Yaani hapa ndo daily yani mtaani au sio?
Kitaka si Shoprite, kitaka nini, huduma zote za kijamii ambazo zitakiwa za faster, sio paka nende town, sio a namaliza na hapa hapa kuna mji wangu wa Jewel City, Mabonenge City.
Kwa hiyo Gala alikuwa anakaa kwenye flat zile au sio?
Ya gari kama kana mitaa hii gala.
Au sio Gala MC? Naomba sana MC Gala, Gala uke.
Sigara tani garauka.
Yani mwanangu umetisha yani.
Okay. Ah, bless.
Mwanangu watoto yani unaenda nao sawa tu kama nyumbani vile yani.
Sasa sinajua nishakwambia kama nilivyokueleza, sisi tunaishi.
Kama wakina Majuma Majuma yani, Mwajuma Mwamvita yani.
Ah, sema sio kina Mwajuma chai kombe la nini, Mwajuma na ndevu chai kombe la bati. Ah. Hawa dada zao kina Subisiso nchani.
Kweli mwanangu sio poa. Naona masela wako vyombo vingi tayari.
Unaona kitanda yake vizuri sana.
Wana tayari washakuwa vyombo yani. Hapo lugha wanayoongea wanaijua wao tu. Kwa hiyo tunatoka na ipi? Situnyoke na hii afu tunarudi hivi.
Ah, bwana kule chini bwana mwisho.
Yaani mwanangu roho yako inakataa kabisa yani.
Ndio na mambo yangu. Hamna kitu kwamba kwa sema na tafuta kila kitu. Ah, sema hizi yake sio kweli mwanangu. Mwanangu hapa Dibongo ndo kakichora chora hivi. Ndio watu wa Dibongo.
Bana kama mnavyoona artwork hizo kwenye manguzo hayo.
Dibongo ndo mkali kwanza wa hizi bwana.
Umeona bwana. Na kama hiyo McDonald's hiyo ndo tumetoka kupita. Mwanangu wa jamaa wana kipaji yani. Sabongo ukichora kama hivyo unaonekana muuni yani. Unaambiwa huyu muuni huyu. Wakati huko yani local artist yani watu wenye vipaji vyao unakuta mtu anakutolea kitu hicho. Umeona bwana.
Bongo chora kutoa unaonekana muuni.
Bongo graphics kama hizi si za wauni, wanafanya wauni.
Ah, hata
Sogea huko, sogea huko. Hizo graphics wanafanya wauni si kibongo bongo.
ah bwana, graph sio bongo ndo
Kama kwenye unani kama hivi unani bongo wataandika hapo, si watasema usiandike hapo, watasema futa hapo, usiguse, usifanye nini, utapigwa maonyo kibao.
bongo ndo imani yao. Sasa ya kweli unasema.
Angalia usigongwe ndugu yangu. Bado nakutegemea. Bado tuna content ya kumalizia hapa.
Hapa sio kama Tanzania bwana.
Lakini umeniamini ninachokwambia kuhusu nani bongo?
Ya kweli unasema.
Usikojoe hapa, yani maonyo onyo kibao.
Ah, kukojoa lazima ukute mgambo kwenye na watu.
Hiyo kukojoa lakini sio tatizo, ila hizi kama art hizi kuchora sio nini. Kama hizi hao jamaa hata kama kulipwa wanalipwa wa huku. Lakini kwa bongo bongo unaonekana ukishavuta bangi zako
Mbona kama wameichora juzi ya.
angalia wewe.
Angalia. Kama amechora hapa.
Kwa sababu hao
Hii tangazo la kato
Hii mkono hii ujue hii.
Huu mkono wa mtu umesababisha.
Sio sijui sticker sijui nini.
Mtu kachora.
Hata hii hapa hii mkono hii graphics hii.
Draft zote.
Sasa bongo mpaka mtu akae achore hii. Sio anamwambia huyu bwana kashavuta bangi zake.
Kama nini tupo bala zake pale kwa bangi.
Au sio?
KazikaziTV. Mzee wa kazi.
Bwana da. Night life in Joburg hiyo.
Chama.
Mabonenge hiyo.
Bora tunapita nikamuona bala zake pale.
Au sio?
Kuna mbongo bana anauza kazi.
Kwa hiyo
Nauliza ni vipi? Sasa nimuone kama yupo pale chini au ni.
maona nachopenda hii vlog. Yaani unaweza nikaikataa hapa afu mimi naendelea na mambo yangu.
Yaani kama kuna kijaketi unaweza kaifunga.
Nazo hizo nani zote za kufunga lakini naona mambo haya.
Haya. Eka eka. Eka eka hizo.
Ni request niondoke zangu. Niondoke bwana miji yenu bwana, mimi nirudi nyumbani bwana.
Bwana, shukrani sana mzee wa KazikaziTV. Big up yourself brother, kwa wote. Wanyama nini mambo ya Kisukuma nini, salute sana bwana.
Na mimi mwenyewe umenipeleka Maimai. Salute sana mwanangu yani. Sasa hivi tunaona vinanukia tu vya Kimalawi hapo.
Ya, kuna mwana mwanangu hayupo hapa.
Hayupo. Ya bwana, kama unavyosikia au sio bwana, KazikaziTV. Nilikuwa na ndugu yangu leo maeneo ya Mabonenge hapa. Kwa na mwanangu Magere au sio bwana, naona kumeshakuchwa au sio bwana, na mimi mwenyewe inabidi nijikatae niende zangu mtaani saa hizi. Mambo mengine yaende au sio bwana. Kwa hiyo msiache kulike, msiache kucomment, msiache kusubscribe channel yetu au sio bwana. Salute sana. Mimi nikajua uko zako nani Swaziland saa hizi unasherehekea Simba ndugu yangu.
Hamna bwana, mambo yameingiliana.
Usifanye hivyo bwana.
Unajua chama la wana lile, lakini sema mambo yameingiliana, huwezi ukasema uache familia, labda kuna mgonjwa, si unajua.
Nakubali, nakubali.
Bwana dogo alikuwa anaumwa, sasa nikasema da, safari ya mbali tena, si unajua.
Dogo janja lazima, lazima.
Kwa ilibidi tukomae komae kwanza, lakini si unacheki chama la wana ili bwana, tumerepresent bwana.
Nakubali. Bwana noma sana yani.
Ushindi wa magoli 3 sio madogo yani.
Kweli kabisa yani.
Niko na Mamsapu hapa kwenye shop, si unajua.
Mamsapu namuona yani, Mamsapu. Shemeji salama? Mimi unajua nilikuwa niko Jewelly City hapo. Kuna vitu nilikuwa na shoot shoot nikasema ngoja nimpitie ndugu yangu hapa kidogo.
Yeah.
Ya bana, niko kwa Dula hapa, niko kwa Dula Mabange hapa. Mzee wa Ukawa. Ni Ukawa au?
Mimi Chadema. Hiyo Ukawa hiyo, Chadema hiyo.
Bana, natamani tuendelee topic hiyo lakini tuiache maana balozi mpaka kaniita ile.
Bwana tuache kwanza. Wewe balozi kakuita kutokana na yule nani Rasta yule nani.
Gala.